Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, hikma ya leo Sheikh Muhammed Metawalli Sha'raawi rahmatullah alayh anasema hivi: in intaqadaka an-nas fa'lam annaka najih, wa in haqadu alayka fa'lam annaka mubdi', wa in harabuk fa'lam annaka nasiru al-haqq, wa in ahabbaka kullu an-nas fa'lam annaka munafiq, wa in karihaka kullu an-nas fa'lam annaka shaytan, wa in ahbabta lin-nasi ma tuhibbu li nafsik fa'lam annaka mu'min, wa ta'akkad annaka insan. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema in intaqadaka an-nas fa'lam annaka najih, wa in haqadu alayka fa'lam annaka mubdi', wa in harabuka fa'lam annaka nasiru al-haqq, wa in ahabbaka kullu an-nas fa'lam annaka munafiq, wa in karihaka kullu an-nas fa'lam annaka shaytan, wa in ahbabta lin-nasi ma tuhibbu li nafsik fa'lam annaka mu'min wa ta'akkad annaka insan. Na maana maneno haya anasema in intaqadaka an-nas, pindipo watu wakiwa na kukosoa kosoa, fa'lam annaka najih, basi ujue kwamba wewe ni katika watu wenye kufuzu kila mara, mambo yao yanakwenda vizuri, wenye kufaulu katika mambo yao siku zote, uko mbele, mstari wa mbele, yaani uko successful katika mambo yako yote. Wa in haqadu alayka fa'lam annaka mubdi', na pindipo watu wakiwa na kuonea wivu, wakiwa na kuonea choyo, basi ujue kwamba wewe ni mvumbuzi mzuri, hodari wa kuvumbua mambo na kuanzisha mambo mazuri mazuri, na watu hawapendi haya, wanataka na wao pia wewe unasifiwa kama sifa unazopata wewe, lakini Mwenyezi Mungu ameshakupa uwezo kwamba wewe ni hodari wa kuanzisha mambo mema. Halafu anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi, wa in harabuka fa'lam annaka nasirul haqq, pindipo wakikupiga vita watu, basi ujue kwamba wewe ni mtetea haki, unapenda kuwa upande wa haki, hupendi dhulma. Halafu anasema wa in ahabbaka kullu nas fa'lam annaka munafiq, pindipo ukifika hadi kwamba watu wote wanakupenda, ujue kwamba wewe ni mnafiki. Huwezi kupata watu wote wakupenda. Watu wenye choyo, watu wenye nyoyo mbaya hawezi kukupenda na wewe uko katika haki, na bila shaka lazima wapo watakao kuwa kinyume na wewe. Kwa hivyo usitegemee kupendwa na watu wote. Pindipo ukifika stage kwamba wanahabaka kullu nas fa'lam annaka munafiq, wewe ni mnafiki, yani unadhihirisha mambo ambayo ya ukweli hasa ni kinyume na vile. Wa in karihaka kullu nas, na watu wote wakikuchukia, fa'lam annaka shaitan, ujue kwamba wewe shetani ndio mwenye kuchukiwa na watu wote, kwa sababu umechukiwa kwa mambo yako. Mambo yako yakiwa mabaya, basi lazima watu wote wakuchukie, lakini kwa mambo yako mazuri, wale watu wenye nia mbaya ndio watakao kuchukia. Ama mwenye kuchukiwa na watu wote ni shetani. Halafu akasema wa in ahbabta linnasi ma tuhibbu linafsik, na pindipo ukiwapendelea watu yale unayopenda wewe mwenyewe, na watu wawe kama wewe, wapate kama unavyopata wewe, fa'lam annaka mu'min, ujue kwamba wewe ndiye mu'min hasa. Ni katika sifa za watu wema, watu walioamini hasa. Ahabba linnasi ma tuhibbu linafsik, hivi ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapendee watu yale unajipendea wewe nafsi yako. Hivyo ndivyo dini yetu inavyotufundisha. Mu'min ni lazima mwenye kupendea watu kama anavyopendea mwenyewe. Hapo utakuwa wataakal, utakuwa na hakika Annaka insan, kwamba wewe ni binadamu, binadamu aliyeongoka, aliyejua njia ya kupita akaifuata. Al-insan ni yule mtu ambaye anajua anaishi baina ya watu kama yeye, na kwa hivyo lazima afanye yenye kuwaridhisha wenziwe, na yale yenye kuwaridhisha wenziwe ni kuwapendea kama unavyopenda wewe mwenyewe. Ahibu linafsik ma ahibu linnasi ma tuhibu linafsik, wapendee watu kama unavyojipendea wewe nafsi yako. Naam, hivi kwa hivyo kutokana na mambo haya Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anatufundisha mazingira unayoishi wewe, tizama uko katika hali gani ya mambo haya, na vipi ujielekeze wewe nafsi yako katika watu wenye kupendeza katika jamii, bali na mwenye kupendeza kwa Allah na mwenye kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu binadamu haishi peke yake wala hana uhuru wa kufanya atakavyo. Lazima katika mambo yake anayotenda yawe mambo yanayomfanya yeye ni mwenye kufaulu katika mambo yake, wakati huo huo asiwe mwenye kuchukiwa na watu au kupigwa vita. Kupigwa vita ni lazima, lakini si wote wako watakaosimama na wewe upande wako, kwa sababu unapoitetea kitu cha kweli, kitu cha haki, kitu cha maslaha kwa watu, hapo utaona kwamba wale wanaokupiga vita ni maadui wako wasiopenda haki, bali wanapenda ufisadi, na wataosimama pamoja na wewe ni watu kama wewe. Usitegemee kupendwa na watu wote, ila ukiwa mnafiki kweli utapendwa na watu, na usitegemee kwamba watu wote watakuchukia. Mwenye kupenda haki na mwenye kupenda mema lazima atakuwa upande wako. Usiwe kama shetani ukachukiwa na watu wote. Penda, upende upendavyo, na upendelee wenzako kama unaopenda wewe. Ahabba linnasi ma tuhibbu linafsik, hapo utakuwa mtu mu'min mwenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala.